Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah sadiqul amin. Mimi sikuja kutoa khutba wala nini, nataka nitoe ujumbe ambao nimeuona katika darasa hili na mimi niwaeleze faida ambayo iliyoko. Mimi ni mfuatiliaji wa vikao hivi kwa muda mrefu sana. Hata mimi ni mpenzi ambaye kila ningepata klipu mimi nairusha. Sasa hivi kumekuwa na washabiki wengi hasa Tanzania, nimewarusharushia klipu na nini. Sasa siku moja mimi nenda zangu kutembea, nikifika huko bwana mmoja ambaye namjua ni mtu wa Mombasa akaniambia, hebu njoo bwana, zile klipu tuzirushia ni nani yule? Kamwambia kama ulivyomwona, jina lake analitaja. Akasema ume notice kitu katika ile clip wewe? Kaambia mimi sija notice kitu. Akamwambia basi hebu kaa nikueleze. Kakaa akaniambia ukweli ambao nitausema hapa, alafu nyinyi mthibitishe kama ni ukweli ama si ukweli. Akaniambia bwana, ile clip yule anayesema sio shekhe. Nikamwambia hilo ndio lilonitia. Akaniambia nataka nikwambie yule sio shekhe, yule anazungumza vitu kutoka ndani ya moyo. Akaniuliza, kwani wewe hujaenda katika khutba ya Ijumaa ama khutba mahali popote ukamsikia shekhe maalimu anazungumza mufti, alafu ile khutba ile isikuguse, lakini ukaenda kwa mtu ambaye anazungumza kitu kutoka moyoni ukaathirika na ile khutba yake. Sasa huyu bwana anazungumza katika khutba ambaye ni Babu Ali, hizi klipu zake zina athari, kwa sababu ukimwangalia usoni hazungumzi vitu vya elimu, anazungumza vitu kutoka moyoni. Ama hakika wao ambao Babu Ali ambao ameandaa katika hii khutba, katika hii darsa, wanapata faida kubwa sana wasiojua wao. Nikamwambia umenifahamisha kitu nilikuwa sikijui. Akaniambia hebu mtizame sana anazungumza vitu vinatoka ndani ya nafsi yake, na mtakubaliana mimi ya kwamba yeye Babu Ali hili jambo anataka watu wabadilike kama hivi leo. Nitawapa mfano mmoja ambao ulitokea hapa pa Mombasa kabla ya uhuru. Hii Serani ilikuwa kitu Arab School zamani. Kulikuwa kuna walimu pale wanasomesha Waislamu, wanajua uhuru unakuja, bado miaka miwili uhuru unakuja, tayari watu wanajiandaa. Watu bara walikuwa wanafanya preparation ya watoto wao huko bara, Wajaluo wanajiandaa, Wakikuyu wanajiandaa, kama kawaida wanajiandaa waje wachukue uhuru. Wale walimu nao pia wanaona mbali kama unavyoona Babu Ali hapa. Maki Babu Ali anafundisha vitu, anasikia uchungu, hazungumzi kwa furaha yeye, anatamani awabebe mwingine anasema nini. Darasa kama hili hapana mahali pengine, mimi nimetembea hapana darasa kama hili Kenya nzima hamna, isipokuwa AIC kanisa moja tu inayo session kama hii, na iko Makupa. Wana pahali wanatreni vijana, wanachukua wanawapeleka mbugani, wanawaita mapasta, wanaenda kuzungumza msituni, bwana nini. Wale wanatayarishwa kama hivi mnavyotayarishwa, lakini ni kanisa. Waislamu hatuna kabisa. Kila nilipotembea naweza kusema East Africa, sio mahali pengine, lakini East Africa hakuna kuwatia motesha wa vijana kuja juu, kujua kunahitajika kitu gani. Basi huyo mwalimu katika walimu wote walikuwa wakisomesha Serani, huyo alikuwa na somo la hesabu. Simtaji jina na jina lake, ni mtu hapa hapa. Sasa alikuwa akija katika klasi anazungumza, anajua nchi inaenda sasa hii Mombasa hii tuajidai Mombasa ni yetu, hii Mombasa imeisha hii. Sasa anataka kuambia watoto, jamani, fanyeni bidii jamaa, kuna mambo haja, nyinyi ndio viongozi. Watoto wanacheza. Basi alikuwa akitoa hesabu yake kwa vile anawapenda, Wenyewe wanasema yeye kwa ni mwalimu ni wa jinsia na hisia, jinsi kwamba ni mtu wa hapa, alikuwa anasomesha kwa hisia, sio elimu. Kama babu anavyotoa hotuba zake, ana hisia, si elimu. Anatamani akwambie maneno. Babu mimi tunajuana karibu miaka 40 imekwisha kwa kufanya biashara pamoja. Mimi pia nilifaidika kwake, kuna vitu alivyonionyesha wakati huo. Duka lake la Kaskazi lilipokuwa la kwanza katika display katika Kenya, mimi nilikuwa nashika namba ya pili. Tutaleta picha mtakuja kuziona wakati huo, kwa sababu nilikuwa nikimfuatia nyuma. Na wakati huo anasoma kitabu, kwa akinipa kitabu soma, alinipa kitabu kimoja, Thinking Twice, Thinking Big. Mimi wakati huo viazi karai nasoma viazi kitabu saa ngapi? Sio kitabu, sikusoma kitabu, lakini leo ndio nimekuja kujua alikuwa akisoma vitabu gani wakati ule. Sasa basi, yule mwalimu kule alikuwa akisomesha somo la hesabu, akawa katika kufanya mtihani, katika kwenda kitizama mtoto amefanya makosa, wewe kwa nini umekosea hesabu? Kwa nini umekosea hesabu? Anatizama umma, anatizama Mombasa, yaenda hii Mombasa, watoto hawa hawajui kwamba kuna kuja nini. Basi yule mwalimu yasemekana alikuwa akikosa hesabu yake anakutafuna hapa, anakutafuna. Alikuwa anamtafuna mtoto mpaka kichwa, alafu analia mwalimu mwenyewe. Anamtafuna, alafu mwalimu analia. Aliyekosa mwanafunzi, mwalimu analia. Alia nini? Alia kwamba huyu, hii nchi inaenda, inakwenda hii nchi. Watu wa kutayarishwa ni hawa, hawajui kweli leo Mombasa iko wapi, Kenya iko wapi. Sasa nataka kutoa nasaha hii kwamba vijana, Babu Ali ama darasa kama hili liko mahali kama hapa, hakuna na pengine Kenya kabisa. Mnatayarishwa, mtayarishwa mwe viongozi, mnatayarishwa. Mambo ya madawa yameelekezwa kwetu, mambo ya vitu gani vinaanzia huku, ni kwamba huku kuna potential, ndio maana yake kwamba kila kibaya kinaelekezwa huku. Sasa watu wenye kuona mbali, wazee wenu pamoja na kiongozi Babu Ali anaona makombora gani yaja. Sasa ndio anawaamsha, mnapewa zawadi. Kwa nini upewa zawadi wewe? Uamke tu angalau ufetuke kichwa useme kwa nini? Lakini mtakuja kujua kama katika darasa zake zilizopita mtakuja kujua kwamba babu aliona vitu gani baadaye. Mimi sina zaidi isipokuwa nataka nyinyi mtilie manani haya na mwambiezane, na nitamwomba babu akisomesha darasa lake ama akizungumza maneno yake kutokana na hisia usoni tu utajua kwamba huyu anasema iliyoko moyoni. Kwa hivyo nitamwomba babu, mimi tuna classes za mabubu Serani karibu miaka 10 15 saizi. Nitamwomba aje azungumze na mabubu, atasema nitazungumza vipi mabubu, lakini nataka aje amuone hizo tu azungumze, alafu sisi tutawatafsiria mabubu na mabubu wana ghera. Sasa nyinyi mtashindwa na mabubu kuliko nyinyi mnasikia bana. Mabubu wale wana ghera, mabubu wale wako ndio wanauza sigara kule, wanauza maperemende, wale wanafunga biashara zao wanakuja madrasa pale. Wengine walikuwa ni Wakristo, tumewasilimisha wamekuja pale, sasa wanasoma Qur'ani wale. Mabubu wanasoma Qur'ani, kuna wanahifadhi Qur'ani mabubu. Na ukiongea maneno hunyamaza kimya, yaani watu wazima wana familia zao, wengine wana watoto, wananyamaza kimya. Wakiona zile ishara wanajua sisi tunaambia nini hapa. Leo babu wale anatoa sauti, mna neema kubwa nyinyi. Hazungumzi kwa mikono. Wale wanaongea kwa mikono na wanatii. Na waingia ghaira. Kwa hivyo naomba watoto wetu, wajukuu zetu, mjue ni kitu gani mnachopata hapa. Inshallah kwa machache tutakuja kuzungumza mengine baadaye inshallah.
Jazakallah khairi, jazakallah khairi Ahmed, Mungu akujazie khairi.
Zote bana.
Insha Allah uzidi kutupa moyo, uzidi kuwapa watoto wetu moyo. Unaona maneno anayozungumza, we are so blessed, very blessed. Hakuna mahali kuna klasi kama hizi isipokuwa ni hapa, na malengo ni mamoja tu. Malengo, we want to see you prosper. Tutakawaona sisi Mumetoka kwenye majanga, wazazi wanawangoja nyinyi, dunia inawangoja, awe daktari, awe pilot, awe nani. Bila watu kama nyinyi, Old Town itakolapsi kabisa, utakuwa hakuna generation itakayokuja. Sasa kwa ajili wakati sisi Ahmedi ameyazungumza, hebu tumpeni moyo sisi, kama hapo ulipo wewe na sisi tuko hapo hapo. Leo lazima tumpige slogan, nilikuwa sitaki kuipiga, lakini amekuja amsha hisia Ahmedi leo hapa. Huyu ni mwenzangu, hayo anayozungumza 40 years ago we were together, na hakika tulishirikiana, na siku zote mkishikana kwa wema hamutupani, lakini mkishikana kwa uovu basi huenda wewe umri wako yule aliyokuharibu simuone tena wewe. Kwa hivyo mimi nilikuwa na mtoto wangu kwenda kuchukua ripoti skuli, mwalimu akamwambia yule mtoto wangu, akamwambia wewe, hawa marafiki ambao uko nao hapa ni marafiki, ni hino compound ya skuli peke yake. Mwakani nyinyi mwamaliza form 4, ule mlango ukitoka ule, amini usiamini, yule rafiki kama ulimfuata akakuharibu, hutamuona tena umri wako wewe, maisha yako asha cut off, ashaharibu maisha yako wewe, humuoni tena. Lakini sasa waona hufanyi jambo mpaka kwa rafiki yule. Kwa hivyo amezungumza maneno muhimu sana, yatieni maanani. We are blessed. Mimi pia niko hapa kwa basi kwa dua yake Mwenyezi Mungu, si mimi kwa jambo langu, laisa alaika hudahu walakin Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndio aongoaye. Tupige slogan, tumuoneshe kama huo msimamo ambao wewe wasema, sisi tuko hapo hapo. Na mkumbuke, words has power. Ukisema Bwana Mtume akiwahimiza maswahaba kwenye swala, Fatiha ikimalizika alhamdu, wapige amini mpaka msikiti ulikuwa uonekana kama ungia radi, kwa sababu Bwana Mtume ajua words his power. Ukisema here we are, wasema mimi niko tayari kukutumikia wewe Mwenyezi Mungu, itoke ndani ya moyo wako, mkono juu, tumuoneshe sisi msimamo wetu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, mashallah, ushahakikishiwa kama barabara tuendayo ndio hiyo barabara utakayo insha Allah. Mwenyezi Naam, wako mbele yako kabisa inshallah.
Wako mbele yangu wako mbele.
Mwenyezi Mungu atajalia kila ambaye anachangia hapa. Babu Ali si peke yake, Babu Ali yuko na watu, yuko na Sheikh Salim huyu, he is a great advisor kwangu mimi. Kila siku klasi ikikomea, babu anambia pita ndia hii, pita ndia hii. It's not a one man show hapa. Kwa hivyo wote nawapongeza, na wale ambao nyinyi ambao mwaja katika hizi klasi, you don't know what you are doing to your community. Kila mtu ana role yake. Mimi role yangu niseme, wewe role yako ukaijua hicho kiti tu peke yake. Kila mmoja yuwaona, aona kama sisi tumeamka hapa Old Town. That is a very big role. Usije ukaona umekaa kwenye kiti ukaona wewe huo ni mchango mkubwa sana kwetu sisi na kwa watoto hawa. Leo mtu akiona Akiangalia klasi zilizokuwa nyuma kule na akija leo atajua watu wameamka Old Town. Kwa hivyo this is a very big blessing. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri kwa wakati wenu na nyinyi. Mwenyezi Mungu ajalie kikao chenu hicho kiwageuze watoto wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la mbali atulete karibu na kila zito atufanyie mepesi. Mwenyezi Mungu awaongoe watoto wetu hawa, awajalie watoto wema. Iwe ni mtoto ukimwona apendeza, mtoto ukimwona wafurahi kumwona kwa wema anaowafanyia wazazi wake. Insha Allah Mwenyezi Mungu tufunge kikao chetu, swala naona iko tayari. Jazakumullah khairi, nyote Mungu awajazi khairi insha Allah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.